Kudhibiti bei za bidhaa muhimu.
Kenya ambapo bila shaka utakuwa unaweza kupiga simu kupitia laini zetu ambapo ni 0793 047
Hii nilikuwa nasema naona kama hapa na inaisha hii waya.
Unajua?
047, yani 0793 047.
Pronounce wrong.
Ehe,
Ni unaswero.
ehe,
Unaswero ukiingia hivi. Kwa hivyo hawa tutakuwa tunazungumza nao within this hour ama mpaka next hour.
tunazungumza nao, ndio this hour, na at
Okay.
Hiyo ilikuwa nasema.
the same time pia tutaongea Okay.
Yao. Hey.
You know what man, hutaki wanaume wakupende?
Na mwanaume anaweza kunipenda, lakini unajua hiyo ni by default.
Sasa wewe unajua ukisema ladies kidogo unanifanya nikushuku bado uko katika ero.
Ah ah. Ah.
And Koloboros Mwatate, tunasema Radio 47 hapa ndipo.
Aha. Ndipo. Katika makala Kovu la Unyanyapaa tunamwangazia mwanamke mmoja mkazi wa kaunti ya Bungoma ambaye alibakwa wakati wa ghasia za uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, kupachikwa mimba na sasa amesalia na mzigo wa ilichangia kusambaratika kwa ajenda nne kuu za serikali iliyopita ambazo zilikuwa utoshelezo wa chakula, bima ya afya kwa wote, ujenzi wa makazi yatakayokodishwa kwa bei nafuu vile
Ndipo nikuona pale all the way from Kakamega, nikuona Jeff Mandila pia ilikuwa ni nzuri tena zaidi. Mwingine nani kimwona Mr John Nyambo, ay, vipi mwana man, lakini John Nyambo uko fresh my brother, hapa ndipo basi.
7 hapa ndipo jamani. Na hii ni Breakfast 47, najulikana kama Mkamburi Chigogo.
Call me your captain ama vipi Baron Mwashumbe, nikicheki dakika 4 itakuwa inafika mida saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Next hour ama itakuwa ni risala saa 1 pia. Tuko na vitu vizuri ama vipi kukuambia katika Breakfast 47, lakini kwa hivi sasa naona washikaji pia kibao katika mitandao pale vile, naona Mr Mofaile na kupata bro
kwamba hayatakuwa na manufaa yoyote. Alikuwa akizungumza katika kaunti ya Tharaka Nithi ambapo amesema kwamba tayari mipango ya Azimio ya kunyakua ushindi wake ilizimwa katika mahakama ya upeo.
Offences are hereby declared scenes of crime and any person.
sababu inakuwa sasa ukiwa
Gharama ya maisha. Hata hivyo, amesema kwamba ili kukabili tatizo hilo, mfano kupanda kwa gharama ya umeme, serikali inaimarisha mbinu mbadala za uzalishaji umeme, mfano miale ya jua na upepo badala ya kutegemea maji kutokana na mvua.